Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi leo ya tarehe 8 ya mwezi wa pili, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi naitwa Mwalimu Baraka wa Word Eternal Ministries. Wiki hii kama umekuwa ukitufuatilia, tunaongea zaidi kwa nini unahitaji kuwa tajiri au na hali nzuri ya kiuchumi, na nilikuwa na sababu kubwa mbili. Sababu moja niliyokuambia ni kwa sababu Mungu mwenyewe hakuchukia matajiri. Kimsingi alifanya kazi na matajiri. Nikupa mifano kadha wa kadha ambayo sio rahisi kuirudia, lakini unaweza kusikiliza vipindi vyetu vilivyopita. Na sababu ya pili ambayo nimekuwa nikiongea na wewe nafikiri leo kwa siku ya 4 sasa, ni kwamba Mathayo 6:21 anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nakuonyesha kwa siku hizi kadha, na leo nitaendelea kuonyesha ya kwamba hali yako ya kiuchumi, hazina yako ilipo, inaamua hali yako ya kiroho, ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Na nimekupa mifano kadha wa kadha ambayo sio rahisi kuirudia yote hii mifano, lakini leo nataka nikupe mifano mingine au nipanue hoja hii kwa mifano mingine kutoka kwenye Biblia ambao unaonyesha kwamba hali yako ya kiuchumi inaamuliwa kwa kiasi kikubwa, inaamua kwa kiasi kikubwa destiny, hatima yako ya mahusiano yako na Mungu. Na ni leo nibaki kwenye ile mwongozo wa sala ya Bwana ambao nilikwambia ni wa kikanuni, na alikuwa tunaangazia jana mstari ule wa 11 na wa 12. Mstari wa 11 ukisema utupe leo riziki yetu, na mstari wa 12 ukisema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na jana nilikwambia hii sala ni ya kikanuni, kwa hiyo jambo la pili lilitokea linategemea na jambo la kwanza ambalo linatangulia kwenye hii mistari. Kwa ule mstari wa 9 na mstari wa 10 ambavyo vipengele vile vinavyoonyesha ya kwamba huwezi kumtukuza Baba wa mbinguni au kusema jina lake litukuzwe kama yeye sio baba yako wa mbinguni. Na Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 21 ina confirm hilo ya kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza, kwa hiyo kwao ikahesabiwa ya kwamba ni dhambi na mioyo yao ikatiwa giza. Nikakwambia mstari wa 11 na 12 ni vivyo vivyo. Mstari wa 12 hauwezi kusamehe watu makosa yao kama huwezi kusamehe watu makosa yao, mstari nafikiri wa 14 na wa 15 wa Injili ya Mathayo sura ya 6, na wewe hauwezi kusamehe. Nasema msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Na ndio mstari wa 12 unavyosema. Lakini ili uweze kusamehe, mstari wa 11, sharti wewe umetimia, wewe umepata riziki yako ya kila siku. Kwa hiyo riziki inaamua kiwango chako cha kusamehe na kiasi chako cha kusamehe, na hili ni jambo la msingi sana. Na leo nataka nikupe mfano kwenye Biblia ambao unatuonyesha jambo hili. Mathayo sura ya 18, Mathayo sura ya 18 mstari wa 23 hadi mstari wa 35, mistari mingi kidogo, lakini nitakusomea kwa haraka alafu nitakuonyesha nachotaka uone, au nikuonyeshe pia kanuni hii ya kwamba ni kweli na imethibitishwa kwenye maandiko ya Biblia. Inasema hivi, Mathayo 18 mstari wa 23 hadi wa 35, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja aiwaye talanta 10,000. Kwa hiyo huyu bwana aliletewa mtu anamdai talanta 10,000. Huyu mtu, mstari wa 25, alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Okay. Kwa huyu bwana alikuwa anadaiwa talanta 10,000 na akashindwa kulipa. Aliposhindwa kulipa, akaamuliwa auzwe yeye, mkewe, watoto wake na vitu vyote alivyo navyo ili deni ilipwe, pengine hata deni yenyewe isingetosha. Basi yule mtumwa, angalia, akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Nataka nivute attention yako moja hapa unaposoma maandiko, kujaribu kuangalia, kama ningekuwa naongea kwa Kiswahili cha kisasa cha vijana, kujaribu kuangalia kodi ambazo zimetumika kwenye kuandika haya maneno. Muhimu sana. Kuna maneno ambayo yameandikwa mifano na kuna maneno ambayo yameandikwa uhalisia. Unajua unatakiwa uweze kutofautisha hizo code ili uelewe Biblia. Kwa mfano, kufika hapa ukisoma ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi: naye alipokosa cha kulipa, bwana wake, umeona, Ile Bwana iliyoandikwa pale ni herufi ndogo. Bwana wake, Bwana ni herufi ndogo, akaamuru auzwe Bwana. Kwa hiyo huyo inamaanisha ni bosi wake wa kawaida wa duniani, mwajiri wake. Lakini ukija kusoma mstari wa 26, 27, angalia maneno yaliyotumika. Huyu jamaa alivyoanguka kuomba msamaha, angalia akasema Bwana nivumilie. Cheki Bwana iliyotumika pale ni Bwana ya herufi kubwa. Kwa hiyo hii na mstari wa 27 pia anasema Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Bwana iliyotumika hapa ni Bwana ya herufi kubwa. Kwa hiyo hapa inazungumzia habari za Mungu. Japokuwa mfano ni wa Bwana bosi wake, lakini inatuambia huu mfano ulikuwa unatufundisha jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi inapokuja kwenye kusamehe na mahusiano yako na Mungu na mali. Ndio maana hapa anayeombwa msamaha na anayejibu ya kwamba akamhurumia sio Bwana wa herufi ndogo, sio bosi wake, ni Bwana herufi kubwa, maana yake ni Mungu. Tunaenda sawa sawa. Maana yake ni Mungu. Mstari wa 28, mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemua dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema nilipe uiwacho. Kwa hiyo naye alikuwa na mtu anamdai. Kwa hiyo naye alipokutana naye akamshika akamwambia nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata akapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona aliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao. Angalia, bwana ile ni herufi ndogo, kwa hiyo bosi wao yote aliyoyatenda. Ndipo bwana herufi ndogo wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe ile deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Angalia, bwana inayofuata ni bi kubwa. Bwana wake akaghadhibika, maana yake anazungumzia nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu kwenye hii hali. Akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Angalia, alafu anasema ndivyo na Baba yangu bi kubwa wa mbinguni, maana yake Mungu atakavyowatenda ninyi msipomsamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa mistari hii ilikuwa inatupa kuchukua mfano wa duniani, lakini ikitueleza kanuni za mbinguni. Chukua mfano wa duniani, lakini ikitueleza kanuni za mbinguni. Sasa nataka nikusaidia ile jambo ambalo nilikuwa nakwambia hapa ili tumalize. Jambo lenyewe nilikuwa nakwambia hapa ni kwamba hali yako ya kusamehe inategemeana sana na hali yako ya kiuchumi. Ndio jambo ambalo tulikuwa tunaliangalia. Hapa tuna watu wawili. Mmoja tajiri anamdai mfanyakazi wake talanta 10,000. Ukisoma Biblia yako kama ni kama yangu pale chini imesema talanta 10,000 ni sawa na shilingi 5,000. Kwa hiyo talanta 10,000 ni sawa sawa na milioni 50. Maana yake ni 10,000 mara 5,000 anakuwa ni milioni 50. Kwa hiyo alikuwa anamdai huyu bwana milioni 50. Aliposhindwa kulipa akaamuru auze yeye, mkewe, watoto wake na vyote alivyo navyo ili alipe ile deni. Huyu bwana akaomba samahani. Na alipoanguka akaomba samahani, akaomba, angalia, aliomba nivumilie nami nitakulipa yote. Kwa hiyo alikuwa anaomba muda zaidi ili atafute, lakini bwana wake akajua huyu hawezi pata hii hela. Akamsamehe yote, akamwambia usinilipe milioni 50. Tajiri aliweza kumsamehe mtu milioni 50 kirahisi kwa kumwonea huruma. Na kule mwisho ndivyo anavyosema Baba yangu wa mbinguni naye atakavyowatenda. Maana yake anasamehe, ni mwingi wa rehema. Lakini angalia mfano wa pili. Huyu jamaa alikuwa anadaiwa milioni 50, naye alikuwa anamdai mtu na alikuwa anamdai talanta 75. Ukisoma Biblia yako pale chini, nafikiri inasema ya kwamba talanta kwa kipindi hicho moja, hiyo dinari, sorry, dinari 100, ambao kwa kipindi hicho kila dinari ilikuwa ni senti 75, senti 75. Kwa hiyo kama alikuwa anamdai dinari 100 kwa senti 75, maana yake huyo jamaa alikuwa anamdai huyo mjoli wake shilingi 75. Yeye anadaiwa milioni 50, amesamehewa yote. Yeye anamdai mtu mwingine naye shilingi 75. Huyu jamaa ni maskini. Kama anadai shilingi 75, huyu ni maskini. Yeye alikuwa anadaiwa milioni 50, na sijui alikopeshwaje milioni 50, labda hiyo ni kazi nyingine ya kufuatilia, kwa sababu kama yeye tu anadai 75, amegoma kumsamehe yule mtu anamdai, amepeleka kifungoni, amemtupa gerezani, amempeleka ateswe, ameshindwa kumsamehe, naye ameombwa msamaha vile vile. Huyu naye alianguka miguuni pake akamsihi, akashindwa kumsamehe shilingi 75. Umeona? Nataka uone jambo la kwanza, kadri hali yako ya kiuchumi inavyokuwa nzuri ndivyo inavyokuwa rahisi kwako kusamehe. Huyu bwana alikuwa ni tajiri, anadai milioni 50, akasamehe kirahisi. Tena sio tu kwa kuongeza muda ili alipwe, alisamehe yote. Huyu mwingine alikuwa ni maskini, anadai shilingi 75, Anaombwa msamaha, alishindwa kusamehe, akamtupa kifungoni. Angalia kanuni inayofuata. Biblia inasema ndivyo na Bwana wenu itakavyokuwa Baba yangu wa mbinguni, ule mstari wa 35, atakavyowatenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu. Kwa sababu baada ya yule bwana wake kuambiwa kwamba yeye ameshindwa kumsamehe mjoli wake, alifuta ile deni, alifuta ule msamaha aliokuwa ameutoa, naye akaenda akamshika akampeleka gerezani. Kwa hiyo alifuta ile rehema aliyokuwa ametoa. Alikuwa amesamehewa, yeye akashindwa kusamehe, akafutiwa msamaha. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo hausamehe ndivyo na Baba yako wa mbinguni ambavyo hakusamehe. Lakini angalia nini kilimfanya asiweze kusamehe? Hali yake ya kiuchumi. Alikuwa na hali mbovu, alikuwa maskini, akashindwa kusamehe. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Baba yetu wa mbinguni, utupe leo riziki yetu, samehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kadri ambavyo unapata riziki yako ya kila siku, unapata mali, unapata utajiri, unaweza kusamehe wengine. Mungu akufanikishe kiuchumi mwaka huu. Huu ni mwaka wa kumiliki na kutawala, na hauwezi kumiliki na kutawala kama hali yako ya kiuchumi ni mbovu. Hauwezi kutawala watu usiowasamehe. Ili uweze kuwasamehe, uwe na hali nzuri ya kiuchumi, ili uweze kuwatawala kirahisi. Upako huu na baraka hizi ziwe kwako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tukutane kesho kwenye tafakari nyingine ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana.